Habari. Wakati chama cha wafanyakazi wa huduma za mtandao wa mawasiliano TEWUTA kikidai kuwepo kwa hali mbaya ya huduma na utendaji kwenye shirika la simu nchini TTCL, uongozi wa shirika hilo umeutaka umma wa Tanzania kutozingatia tamko hilo kwa kuwa halina maslahi yoyote kitaifa. TTCL inasema shirika lake linaendelea vyema kutoa huduma kwa wananchi na wanaamini hivyo kwa kuwa halijapata malalamiko yoyote yanayohusiana na utoaji huduma duni kutoka kwa wateja wake. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Star TV imetembelea ofisi za TTCL makao makuu na kukuta wafanyakazi wakiendelea na utoaji wa huduma kama kawaida. Mapema wiki hii, katibu mkuu wa TEWUTA John Sindaro amemtaka Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli kuyasaidia mashirika ya mawasiliano yaliyo chini ya serikali kutokana na mashirika hayo kuwa na hali mbaya ya utoaji huduma na mfumo mzima wa management zake. Lakini shirika hili limepinga tamko hilo.
Hoja zote zilizotolewa na chama cha TEWUTA si za kweli, ni taarifa zilizopotoshwa kwa makusudi, zina malengo ya kufanikisha malengo binafsi ya wahusika na kukwamisha jitihada kubwa ambazo zinafanywa na wizara yetu ya Sayansi na Mawasiliano, bodi ya wakurugenzi wa TTCL, management pamoja na wafanyakazi wa kampuni yetu kwa ujumla.
Aidha, TTCL imetolea ufafanuzi wa kuongezwa kwa muda kwa kampuni ya Rubiem ambayo ni mshauri mwelekezi, kwa kusema mshauri huyo alipatikana kwa kufuata taratibu sahihi za manunuzi ya umma tofauti na inavyodaiwa.
Mshauri huyu anatarajiwa kukamilisha kazi yake katika robo ya kwanza ya mwaka 2016. Ieleweke wazi kwamba kuongezewa muda kwa kampuni hii hakuhusishi malipo yoyote ya nyongeza isipokuwa ni fursa ya mshauri huyu kukamilisha kazi yake.
TTCL imetaka umma kuipokea taarifa hiyo na kuendelea kushirikiana na TTCL ambayo ni kampuni ya simu pekee ya kizalendo ili iboreshe zaidi huduma zake. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.